Na Rosilind Mwende, aliyekuwa meneja wa benki, sasa amegeuka kuwa mwanaharakati anayepigania haki za watu wanaoishi na ulemavu. Anasema aliacha kazi yake katika benki mwaka wa 2016 baada ya kugunduliwa kuwa na ugonjwa wa Chronic Syndrome. Sasa ameanza juhudi za kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa huu na athari zake. Mwandishi wetu Felix Wanjala aliweza kuandaa mahojiano na kuandaa taarifa ifuatayo.
Rosilind Mwende, aliyekuwa meneja katika benki ya Cooperative, alisimulia hadithi yake katika mahojiano na runinga ya Tandao. Alieleza kuwa alihudumu katika kaunti mbalimbali zikiwemo Meru na Isiolo. Kwa sasa yeye ni mwanaharakati anayepigania haki za watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kakamega.
Then I got a permanent job with the same bank, Cooperative Bank, 2003. Nikakaa, nikakuja nikatoka 2016. Nimepostiwa Meru branch, hapo ndipo nilianzia kazi. Tukaenda tukafungua Nkubu branch, then tukaenda tukafungua Isiolo.
Mwende alifichua kuwa anaugua ugonjwa wa Chronic Fatigue Syndrome, hali ambayo anasema haeleweki vema kuhusu athari zake.
Kuna magonjwa ambayo ni ya ndani ya mwili, kama hii shida yangu inaitwa Chronic Fatigue Syndrome, ambazo hatujaelezwa vile huwa inafanya mwili inakuwa. Kwangu mimi ilianza kwanza ikiwa diabetes kwa sababu ya stress ya kazi.
Kwa mujibu wake, ugonjwa huu una dalili na athari tofauti. Aliwataka wale wanaougua kutafuta matibabu hospitalini.
Utaanza kuchoka, utaanza kusikia ni kama tumbo haifanyi kazi kulingana na ile nerve imekuwa affected. Kuna wenye wanaaffectiwa macho, mimi niliaffectiwa macho. Sasa kama ukiwa kama 1 meter away from me sitakuona vizuri, lazima uwe karibu na mimi. Masikio yangu ilikuwa affected. Ukipata infection, ukipata hiyo irritation kwa nerve ya masikio, you lose balance. So for me, kuna wakati nilishindwa hata kutembea kwa sababu nilikuwa naona dunia ikizunguka tu. So inabidi ukae kwa kitanda mara nyingi sana ukisikia hiyo sensation. Way is muscular pain, joint pains. Utakuwa unaumwa na hujui chanzo, una arthritis, unasikia tu unaumwa. Then uko na headaches. For me, left side yangu inapata headache to an extent of itabidi utulize ulale, otherwise you can't function.
Pia alitaja kuwa serikali sasa imeutambua rasmi ugonjwa huu na kuweka waathiriwa katika kundi la watu wanaoishi na ulemavu.
Na ukienda kwa eCitizen when you are registering, I was very proud of our government or the maker of eCitizen. Aliweka hiyo syndrome as a disability, meaning kuna madaktari wame acknowledge inafanya mtu ashindwe kufanya kazi kama wengine. Kwanza ukisikia uko na hizo symptoms zenye uelewi, enda hospitali uwaambie vile unasikia, kwa sababu kama mimi it took the doctor almost 6 months kuona hiyo ndio shida. So ni safari. So ukisikia hizo vitu uelewi, kwa sababu lazima kuwa kuna ugonjwa italeta hiyo ugonjwa ingine, kwa sababu ni mara nyingi ni rare sana ikuje tu all of a sudden unless unafanya kazi ingine very strenuous. Lakini kama ugonjwa kama diabetes inaweza kupatia kitu kama hiyo.
Na je, kama mama anatekeleza vipi majukumu yake nyumbani licha ya kuugua Chronic Fatigue Syndrome? Hapa anasimulia.
Huu ugonjwa umekuja when watoto wakubwa, so wanaweza kujisaidia, lakini mzee yuko, so yeye mwenyewe pia huwa ananiangalia. Nikiamka asubuhi aone niko na shida, atanishughulikia.
Aidha, alizitaka serikali za kaunti na ile ya kitaifa pamoja na mashirika yanayotetea haki za watu wanaoishi na ulemavu kuunda sera zitakazotambua na kuwaunga mkono watu hawa katika jamii na hata kazini.
I understand according to the act, the county government inafaa kusaidia walemavu in special ways. Education is supposed to give us funds, is going to tujifunze haya maneno, kumobilize watu, the awareness. Wanafaa kutupatia some amount of money ya kujisaidia kama walemavu. We need to ensure watu wa walemavu pia wako na nafasi kwa kazi. Sijaona hata mmoja kwa banking industry, so maybe hiyo ni kitu tunaweza anza nao.
Kwa wale wanaotafuta msaada wake, alishiriki akaunti zake za mitandao ya kijamii. Pia alitoa shukrani zake kwa wote waliomuunga mkono kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na runinga ya Tandao.
Niko Facebook, niko active huko, najiita Mwende Wambuko. Nashukuru familia yangu, wamenishikilia hata nikiwa bedridden.
Tandao TV. Tandao TV mmenishika mkono when I needed someone to help me the most.
Sababu halisi ya ugonjwa huu haijulikani, lakini inakisiwa kuwa inaweza kusababishwa na maambukizi ya virusi, matatizo ya mfumo wa kinga ya mwili, kutokuwa na uwiano wa homoni mwilini, msongo wa mawazo wa kimwili au kihisia. Hakuna kipimo maalum cha kugundua chronic fatigue syndrome. Madaktari huhitimisha kwa kuondoa magonjwa mengine yenye dalili zinazofanana. Matibabu yanazingatia kudhibiti dalili kupitia mabadiliko ya mtindo wa maisha, tiba ya kitabia ya utambuzi, matumizi ya dawa kwa ajili ya maumivu, usingizi na dalili nyingine, lishe bora na mazoezi mepesi kulingana na uwezo wa mgonjwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.